رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان شهر جود.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahru siyam 'ala al-ayyam qad fadala haqqan fihi kitabullahi qad nazala tuba li'abdin ata'a Allah mujtahida wa bidhikri fihi aw al-Qur'ana mushtaghila. Wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqillah ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'd, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, tukiwa katika kipindi ambacho tunazungumzia Aljumaa athani fi Ramadhan, Ijumaa ya pili ya mwezi wa Ramadhan, na leo tutaizungumza Ramadhani ambayo ndani yake tutaeleza asrari alquran, siri za aya za Quran. Ndani yake tutapata faida kubwa kabisa, na falillahi alhamdu. Leo tutazungumza Surati Al-Kahfi mumtazija maa surati Ad-Dukhan. Surati Al-Kahfi sura ya 18 iliyochanganywa pamoja na surati Ad-Dukhan. Ama surati Al-Kahfi ni sura ya 18 katika mpangilio wa Qur'ani, ni sura ya 18, sura ambayo ina aya 110 na sura hii ina maneno 1579 na sura hii ina herufi 6488. Surati Al-Kahfi ambayo kwanza yataka ujue kwamba ni sunnatul muakkada kusomwa katika siku ya Ijumaa, iwe ya kwanza, iwe ya pili, iwe ya tatu, iwe ya nne. Katika kila Ijumaa yataka uisome Suratul Kahfi kama alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Man qaraa Suratul Kahfi fi yawm al-jum'ah adaa lahu nurun ma baina al-jum'ataini, yeyote ambaye mwenye kuisoma Suratul Kahfi katika siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu atamjalia yeye kuwa na nuru baina ya Ijumaa mbili. Na hapa utaona kwamba nuru hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa yule mtu kwenye kipaji cha uso wake, lakini atampa nuru katika moyo wake, atampa nuru katika kila jambo lake kwa muda wa wiki takriban mbili, aljumaa mbili. Hii ni faida ambayo iliyo katika Suratul Kahfi. Lakini ukiachana na faida hii, unapoliona jambo ni amelifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe kulifanya ni thawabu. Kwa hivyo kuisoma Suratul Kahfi katika kila Ijumaa ni thawabu, lakini utapata faida mbili katika tukio moja, 2 in 1. Kwa maana utaisoma Suratul Kahfi kama ni sunna kuisoma siku ya Ijumaa, lakini utaisoma Suratul Kahfi kwa utaratibu tutakaokuelekeza ukiwa umechanganya kusoma pamoja na Surati Ad-Dukhan. Kwa hivyo baada ya kuiona Suratul Kahfi, tuangalie na Surati Ad-Dukhan. Ama Surati Ad-Dukhan ni sura ambayo ina mambo makubwa kwa namna ambavyo tutakavyoelekeza leo, falillahi alhamdu. Ukiisoma sura hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa kashfu ya maadui zako, yaani wale maadui zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabainisha, atakujulisha, atakuletea katika ndoto kuwajua kwa sura zao na kwa namna zao na vituko vyao. Lakini hii Surati Dukhan ni sura ambayo inasaidia katika maradhi, inasaidia kwenye dafu maradhi kuyavua, mabalaa kuyavua, ni Surati Dukhan. Lakini ni sura yenye kuwepesisha, kutia baraka. Surati Dukhan ni sura ambayo inaweza kuwasambaratisha maadui wale ambao wanakufanyia ubaya, unaowajua, usiowajua. Surati Dukhan ni sura yenye mambo mengi mno, sura ambayo Imekuwa katika mpangilio sura ya 44. Ni sura ambayo ina aya 59. Ni sura ambayo ina maneno 346 na ni sura ambayo ina herufi 1455. Surati Ad-Dukhan. Na katika namna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia, Surati Al-Kahfi imeteremka Maka na Surati Ad-Dukhan imeteremka Maka. Hizi sura ukizisoma kwa mashirikiano, umeisoma Surati Al-Kahfi na ukachanganya na Surati Ad-Dukhan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonyesha mambo makubwa. Lakini jambo la kuzingatia, Surati Al-Kahfi husomwa katika siku ya Ijumaa, katika siku ya Ijumaa mchana wake baada salati alfajiri, na wakati wowote hapo unaweza ukaisoma Surati Al-Kahfi. Na Surati Ad-Dukhan inafaa kuisoma katika hii siku ya Ijumaa, ima mchana wake au usiku wake, wakati unapokwenda kulala. Unapoisoma Surati Al-Kahfi utaisoma mara moja, na unapoisoma Surati Ad-Dukhan utaisoma mara saba. Lakini kila utakapomaliza moja utaweka nia yako, kila utakapomaliza moja utaweka nia yako mpaka zitatimia Surati Ad-Dukhan mara saba, kwa sababu Ramadhani ina makumi matatu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema awwaluhu rahma, kumi la mwanzo ni rahma, wa awsatuhu maghfira, na kumi la pili ni maghfira, wa akhiruhu itq minan nar, na kumi la mwisho ni kuwekwa huru na adhabu ya moto. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kudiriki kuisoma Surati Al-Kahfi katika Aljumaa ya leo, Aljumaa ya pili iliyo ndani ya kumi la mwanzo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia atuwafikishe kulidiriki kumi la pili ambalo ni kumi la maghfira, na atujalie kufunga na kutusamehe makosa yetu, bali atujalie na kudiriki na kumi la mwisho, na atujalie miongoni mwa wale ambao atakaowaweka huru na adhabu ya moto. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, jambo la kukusisitiza ni kwamba sura hizi utazisoma katika hali ya kushirikiana, Suratul Kahfi na Suratul Dukhan. Suratul Kahfi yenyewe ni sunna kuisoma katika siku ya Ijumaa, inasomwa baada salatul fajri na wakati wowote kabla salatul maghrib. Hii inahesabika ni katika siku ya Ijumaa. Ni sunna kuisoma kabla haijabadilika siku. Lakini Surati Dukhan tumeielekeza ni vizuri kuisoma katika mchana wake au katika usiku wake, yani uisome katika mchana wa siku ya Ijumaa au katika usiku unapotaka kwenda kulala. Utaisoma na kila unaposoma utaweka nia kama tulivyokuelekeza. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kudiriki kuisoma Suratul Kahfi katika Ijumaa yetu ya leo, ili tupate kuishi katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini pia tupate kheri zake, lakini pia kuisoma Surati Dukhan kwa mashakil tuliyokwisha kuyaeleza hapo awali juu ya maradhi mbalimbali, dafuul bala, kupata baraka na kadhalika. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie funga zetu na dua zetu tunazomuomba azifanye kuwa ni mustajaba. Allahumma innaka afuun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Baada ya kuyasema haya, ni kuombe ndugu yangu mtazamaji usiache kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi yanayojiri, lakini vile vile kuingia kule katika ukurasa wa Facebook kwa ajili ya kushare na kulike, na kuingia katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare na kulike, na kuingia katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare na kulike. Na kufanya hivyo ni kama alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ilihi, yeyote mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyelifanya. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.